Vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Gina na nipo kwenye Drama TV Online. Niko na brother Kifaru aka Mama Zoo. Tutapiga story moja mbili tatu, kuwa na mimi mwanzo mwisho ili upate kile unachokipata wewe. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi. Bwana Kifaru, Kifaru mwenyewe. Habari?
Nzuri.
Uko fresh?
Yes, tunamshukuru Mungu.
Kabisa kabisa.
Mungu ni mwema.
Naona na mwili unakuja.
Ah, mimi mbona kawaida yangu mwili upo hivi hivi tu ndugu yangu, asikudanganye mtu.
Ila unaongezeka sana.
Hapana.
Afu tunasikia na unga umepunguzwa, lakini ndugu yangu mafuta yanaendelea kuongezeka.
Hapana, sema nini? Mimi waga ni kidogo nina mwili, so lakini mimi niko hivi hivi. Waga sipitilizi, waga sipiti hapa, yani hapa ndo naishiaga tu hivi hivi.
Unaweza ukatuelezea kidogo hizi siku mbili tatu nini unafanya?
Ah, hizi siku mbili tatu na business ambazo nazifanya za movie, hauoni? Nipo kwenye yes, niko kwenye ubizi wa movie yani.
Naona.
Yeah.
Tukianzia hapa kwenye movie, tuanzie hapa kwenye movie. Ulitoa movie ya Chakoli, lakini sasa una movie ya Jeneza. Ndio. Lakini kabla ya hapo ulitambulisha movie ambayo kama sijasahau ilikuwa ni Sungusungu.
Yeah.
Lakini tunaona kabisa kwamba ile movie haijapostika. Labda unaweza ukatueleza ni nini mpaka ukaruka ukaenda kwenye Jeneza, na upokeaji pia wa movie yako ya Jeneza unaweza ukatuelezea kidogo iko.
Yeah, Jeneza imepokelewa vizuri na nimemshukuru Mungu kwa sababu ile ni movie yangu ya pili kufanya vizuri na ni hatua kubwa sana kwa sababu nimezidi kubana record kwa waigizaji. Mimi ndo mwigizaji wa kwanza hapa kambini 2025 yote nzima, mimi ndo wa kwanza kwa siku kupiga K10, baada ya siku tatu kupiga tena K10. Kwa hiyo bado nimeongoza, kwa hiyo mimi ndo comedian au mwigizaji wa kwanza kufanya vizuri. Ni vile tu nafanya vitu vizuri. Yes. Yeah.
Okay, sasa unaweza ukatuambia labda hakuna utofauti, lazima kutakuwa na utofauti mkubwa kati ya movie ya Chakoli pamoja na hii
Utofauti wa mapokezi au?
wa mapokezi.
Yeah, Chakori ilipokelewa kwa kasi kubwa sana kuliko hii Jeneza. Lakini Jeneza ni movie kali sana ambayo ina ujumbe mkubwa kuliko Chakori. Ila Chakori ile ni short movie ambayo ni ya vichekesho, hatujaelimisha mle, bali tumefurahisha. Ila hii hapa tunaelimisha baadhi baadhi ya vitu. Yapo, kwa sababu kwa hii Jeneza kuna wake zao na wachungaji wanavyokata tamaa, kisa wamezaa wanapitia hali ngumu. Kuna tukio nyingi nyingi, kwa sababu hii season haijawa na mwisho, bado inaendelea. Yeah.
Na iko episode ya ngapi sasa?
Sasa hivi najua kesho nitaachia episode ya pili. Yeah.
Naona imekomentiwa sana kwamba ni movie moja kali na watu wengi sana wanaiangalia, lakini ni vile tu haijapokelewa kwa ukubwa zaidi kama ilivyopokelewa ilivyokuwa ile ya vichekesho. Unaweza ukahisi nini kingine ambacho ni kipi ambacho kimesababisha hapo kwamba Chakoli ipokelewa hivi na ipokelewa hivi?
Oh, kwanza mimi niongee kwamba unajua mle tulikuwa nguvu ya watu wawili, ya mimi na mshikaji wangu. So ile ni nguvu ambayo tunaweza tukaisema kwamba kila mtu ana upinde wake ambao anategemea kwamba mimi nikifanya hivi basi kitu changu kitakuwa hivi. Nyota mbili zimekutana imekuwa hivi. Hata kama nyingine hapa Jeneza tumekutana tena nyota nyingi mle. Ya tuseme kwamba ile Chakori ni movie ambayo kwanza watu walikuwa wamenimisi sana na watu walihitaji waone kitu changu kipya. Nikaja nikatoa ile. So na tena Chakori siwezi nikalinganisha movie zangu zenyewe kwa zenyewe. Mbali sasa nikataka nipate movie ya kulinganishwa nayo tofauti na movie zangu mimi. Kwa sababu in short ukiangalia movie zangu mimi sijui kama tunaweza tukachukua Bilombe ipigane tena na Bilombe. Huo hiyo haipo. Ya sasa kwa hiyo tunaweza tukasema labda tuseme Bilombe ishindishwe na De. Bilombe ishindishwe na timu nyingine. Ya yani kazi zangu mnatakiwa mzicompare na kazi za watu wengine ambao mnaona ni bora nyinyi. Lakini sio kucompare kazi zangu kazi kwa kazi, no, haipendezi.
Kazi kwa kazi.
Yeah.
Sawa. Ukiachana na hilo ni kwamba ni kwa nini ulitupromise kwamba tutaiona movie ya Sungusungu, lakini umetuacha, haujatu excuse kwamba sita hii movie ya Sungusungu sitaipandisha, na umetuletea tu moja kwa moja movie ya Jeneza.
Sungusungu ni movie ambayo iko store. Ni kama store tena kuna nyimbo ambayo inaitwa Mkacha, ni nyimbo ya Kibembe. So mimi ni mtu ambaye sikurupukagi kutoa vitu. Hata Jeneza ilikuwa inastahili kwanza ikae chini, lakini nikuja kuona hapana. Hata Jeneza ipande kwa sababu upepo wake ndo kidogo ulisoma vizuri.
Sasa Basungusungu pepo yake wa kusoma nilivyotaka, ndio maana utaona Basungusungu kidogo nilishort nika cancel. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, itapanda tu kwa muda wake, na siwezi nikaipandisha kwa sasa hivi, bado inahitaji promotion, inahitaji watu wajue kwamba kuna movie inayoitwa jina kama na hili. Kwa hiyo bado ni ya chini tu, na ikiwezekana iweze kapanda. Kwa sababu kwenye ile movie kuna matangazo niliyafanya, afu matangazo hayo pesa sijalipwa. Kwa hiyo ndio maana ile movie nimeweka chini. In short tunaongea hivyo. Yeah.
Sawa, nadhani itakuwa ni bomba na tutegemee nini kwenye hii movie ya Jeneza? Maana kuna mastaa wengi. Je, kuna wengine ambao una mpango wa kuwaleta au kuna namna nyingine ambayo utafanya?
Yep, kuna waigizaji wengine ambao nitaongeza mle ambao ni mastaa vile vile, kwa sababu si unajua kuna waigizaji wa zamani ambao bado tumewaacha, hatujawachukua. Kwa hiyo na imani kwenye ile movie bado kutajaa watu wengi sana. Ila sema tu mimi ni mtu ambaye najibeba, sinaga support yote ile. Kwa hiyo najipush kadri ya vile ninavyokuwa napata kipato changu. Kwa hiyo kadri ya jinsi watu watakavyokubali kufanya na mimi kazi, ndio jinsi nitavuta wengi kwenye movie ile, kwa sababu bado inahitaji wengi. Nitakuwa mwigizaji wa kwanza kufikisha yani nitakuwa wa kwanza kufikisha season 20 hapa.
Okay.
Yes, nafikiri hakuna mtu ambaye ashafika huko, mimi nitakuwa wa kwanza.
Yeah, Mwenyezi Mungu aendelee kukushika kabisa.
Mimi ni mtu fulani ambaye namtegemea Mungu, kwa hiyo kufeli kwangu sio rahisi. Nikiongea najua hivyo tayari nishaanza tenda. Wengi wanaisha 5, 6, lakini mimi nafika 20.
Inshallah.
Yeah.
Unaweza ukatuambia labda ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye movie yako ya Jeneza?
Movie ya Jeneza nimekutana na changamoto za waigizaji. Waigizaji kidogo sio wa kwangu na wala sio wa mtu, bali waigizaji ni watu wenye kujitegemea wao kama wao, lakini wana mikataba wanaisaini kwa kazi za watu. Kwa hiyo utakuta kuna muda mimi nikiwahitaji utakuta wenyewe wako busy na kazi zingine, na nikiwapata siku moja nawapata yani ile kwa masharti yale ya fanya tu leo, ikifika kesho au kifeli leo kumaliza, basi ujue kesho huwapati. Inakuwa kidogo inanipatia nguvu, yani nafanya kazi kwa kuforce sana, na mimi sitaki kuforce kazi, naonaga nitaenda kuharibu. Na inanitokeaga mpaka kuna scene naanzaga kuzivunja. Na hai scene iende tu hivyo ichezwe ili tuweze kumaliza. Hasa ile kitu inapunguza uondo wa kazi zangu. Kwa hiyo niongee tu Mungu asaidie, waigizaji wakikaa vizuri na wakielewa tunachokifanya na wakielewa siku za kugawa kwamba hii siku ni ya hivi, hii siku ni ya hivi, basi tutafaidika sana. Yeah.
Labda kuna namna ambao watu wanaweza wakasupport, unaweza ukawaeleza, labda kuna kwa vyovyote tu ukawaeleza kuhusiana na hii movie yako.
Mimi kwamba kitu ambacho naweza nikaeleza, Jeneza ni movie nzuri sana. Jeneza ni movie ambayo ina ufuatiliaji mkubwa na ninapenda sana watu wanavyoomba part 2. Inanipa nguvu ya kunihamasisha na kusema yes, nitafikisha mpaka season 20 nafikiri. Yes, nitafikisha mpaka season 20. Yapo nitafika huko na imani.
Oh, unatupromise nini?
Na promise kuwaletea vitu vizuri kwa sababu sio Jeneza tu. Na nyingine ambazo zinaandaliwa hazijaruhusika kutajwa majina, ila tu tukae mkao wa kula, zinakuja kwa sababu nipo hapa kwa ajili yenu. Nimeishi kwenye music muda mrefu, nimeacha wenye movie wafanye lakini hawajafanya inavyotakiwa. Kwa hiyo sisi tumekuja sasa kuonesha kwamba waigizaji wana kitu na wanaweza. Na sasa hivi movie yangu imepiga wasanii wengi chini.
Yeah, ni kweli.
Wasanii wengi wamekaa chini sana kwa ile movie kwa sababu nimewashinda kuanzia viewers, likes mpaka comment. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia.
Oh, tukutegemee tena kule kwa
Ya, mtegemee kwa sababu nimekuja na mavazi mapya, mavazi nimeyatangaza na leo nitapost hayo mavazi. Leo nitapost hayo mavazi. Ya, inshallah.
labda kuna mtu yeyote ambaye amesupport kwenye hayo mavazi.
Yes, kuna mtu amesupport, kuna mtu amesupport, kuna TV imesupport ambayo ipo Canada. Ya, Monica TV ndo amenisupport mpaka nimepata mavazi.
Neno moja kwao.
Ya, neno moja kwa Monica TV, mi jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba nitazidi kushukuru kwa sababu mnanitoa chini, mnanipeleka juu. Na ninaamini kwamba mashabiki zangu pia wananijali sana kwa sababu waliposikia taarifa zangu waliumia na walitaka mpaka wengine kutaka kuongea na familia yangu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na kupenda sana na kuamini kwamba Mungu yupo atatutendea, na mzidi kutufuatilia kwa sababu mkikosa kunifuatilia basi nguvu zangu zitakuwa ni ndogo sana. Naonekana bora kwa sababu yenu nyinyi, naonekana mimi najua kwa sababu mnanifuatilia. Palipo mabaya tuambizane ili tupatengeneze, palipo mazuri tuambizane ili tuweze kuongeza utamu zaidi. Yep.
Mimi kama alivyomaliza sina la ziada. G Glory Jina, Kifaru ameshamaliza mimi ni nani?
Yes.
Uko na Drama TV, hapa ni nyumbani. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi, like, comment, pia share kwa marafiki na uwapendao nao pia wapate kile unachokipata wewe.